Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 16. Somo lisemalo Tabasamu za Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba wewe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Mithali 10 mstari wa 22. Hakuna kitu kitakachotunufaisha bila baraka ya Mungu. Kile anachokibariki Mungu kimebarikiwa. Kwa hiyo, kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Zaburi 37 mstari wa 16. Kidogo chenye baraka ya Mungu kina manufaa zaidi na kitaenea hata kufika mbali zaidi. Neema ya Mungu itafanya kidogo kuwa kikubwa zaidi. Tunapojitolea kwa bidii katika mambo ya ufalme wa Mungu, atashughulikia mambo yetu. Bwana ametupatia baraka za thamani katika maua sahili ya kondeni, katika harufu nzuri igusayo mno hisia zetu. Amevika kila ua kwa rangi nzuri, kwa maana yeye ni msanifu mkuu. Yeye ambaye ameumba vitu vizuri katika asili atafanya mambo makubwa zaidi kwa ajili ya nafsi. Mungu anapenda uzuri, naye atazipamba tabia zetu kwa wingi wa neema yake. Angetaka maneno yetu kuwa na harufu nzuri kama maua ya kondeni. Ametupatia baraka katika kutupatia mahitaji ya kimwili. Chakula tunachokula kina sura na onesho la msalaba juu yake. Wamebarikiwa tu wale ambao dhumuni lao kuu ni kuzipata baraka hizo ambazo zitastawisha roho na kudumu milele. Mwokozi wetu anatuambia, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Mungu anatujali sana, hata kutupatia baraka za kitambo. Manufaa yetu ya duniani hayako chini kushindwa kutambuliwa na Baba yetu wa mbinguni. Anajua kwamba tuna uhitaji wa vitu hivi. Wakati Mungu anapofurahia juhudi zetu, ni bora kuliko pato lolote la kidunia. Sherehe zetu za kila siku zinakuwa tamu pale zinapokolezwa na upendo wa Mungu. Kila ukombozi, kila baraka ambazo Mungu aliwahi kuwapatia watu wake zinapaswa kutunzwa upya katika ukumbi wa kumbukumbu zetu kama ahadi thabiti ya baraka nyingi zaidi na zaidi ambazo yeye atatoa. Hakuna ukomo kwa baraka ambazo ni fursa yetu kuzipokea. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Tabasamu za Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa maneno mazuri ambayo yanatujenga na kutuimarisha siku kwa siku.
Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi